Wa Dodoma. Dhamira ni kuendelea na safari yangu, lakini naamini kuna watu wengi wanataka kuonana na mimi pale Dodoma, kuona hali yao ikoje na namna gani wanaweza wakafikia katika lengo au nini kifanyike ili wafikie katika lengo, ili waondokane na ile mistari miwili katika safari ya maisha yao. Tuliambiwa na tukatangaziwa na watu wakahamasishwa na wakatafutwa na wakaenda sehemu za watu husika ili kutambua anaendeleaje. Lakini mbaya zaidi tumeambiwa zimejenga usugu, maana yake zimeshindwa kutatua, zimeshindwa kuleta matumaini, zimeshindwa kuleta tija. Hata wale waliokuwa wanazipigia debe, naamini kauli iliyotoka kwenye magazeti inawapa unyonge na matumaini mabaya wale waliokuwa wakitumia. Ni matumaini yangu watakaonifuata Dodoma tunaweza kupata picha nzuri namna gani tunaweza kumaliza kwa muda mfupi ili kila mmoja kati yetu awe huru na kuendelea kuwekeza fikra zake, kuwekeza nguvu zake kwenye safari ya maisha yake. Kwa hiyo kupita kwangu Dodoma, watakaobahatika tunaweza kujua ni namna gani, ni wangapi, ili nitakaporejea Dodoma tuweze kumaliza na kila mtu aendelee kuwa huru. Ni jambo zuri sana. Uwezo wa kutafakari, tabia ya kufikiri kwa kina inaleta ufumbuzi wa kina kwenye kesi husika. Kama kazi yetu itakuwa ni kuwapigia debe wenzetu, kuwapongeza wenzetu, kutumia vya wenzetu, naweza nikaungana na mtunzi wa kitabu Kwa Heri Uhuru, Kwa Heri Ukoloni. Unaweza ukasema ukoloni umekuondoka na mkoloni akasema uhuru haujakuondoka. Maana yake bado unategemea, bado unafikiria, bado unatarajia msaada kutoka kwa wanaume wenzako na kwa wenzako, kwa sababu taaluma yako, mtazamo wako umeshindwa kukuondoa pale ulipo, unatarajia kupata msukumo au msaada kutoka kwa watu wengine. Maana yake taaluma uliokuwa nayo bado haijawa ni suluhisho ya changamoto zinazokukabili. Ndiyo maana utatumia maarifa, utatumia nguvu ulizokuwa nazo kuwaendelea au kuendelea kuwadhibiti Waafrika wenzako wenye uwezo mpana zaidi, waliopata uhuru wa kiakili, kwa sababu ni heri mambo yako yaende, lakini ya wenzako yasiende. Hivi leo tukiwatembelea waliotumia karanga wakapata changamoto kubwa, wakakosa amani, wanajisikiaje watakapoambiwa au wanapoambiwa au walivyoambiwa kupitia gazeti hilo kuwa zimekuwa sugu, maana yake haziwezi?